Karibu sana kwenye eneo hili la Taveta na karibu kwenye Sema kwenye mjadala huu katika mswada huu wa bajeti ambao ni makadirio ya bajeti ya mwaka wa 2023/24, na hapa niko katika eneo hili mji wa Taveta katika soko la Taveta ambapo hii leo nimejiunga tu na kina mama katika soko hili waweze kunieleza ni matarajio yao yalikuwa yapi kutoka kwa bajeti hii ambayo inatarajiwa kuweza kuwasilishwa mbele ya bunge la kitaifa ambao ni trilioni 3.6 ukilinganisha na mwaka bajeti ya mwaka 2022/23 ilikuwa ni bajeti zaidi ya trilioni 1. Pengine tuanze tuna mama mmoja hapa, tueleze matarajio yako ya bajeti ilikuwa vipi na nini ambao kwa mnatarajia kutoka kwa bajeti ambayo inaenda kuwasilishwa leo kwenye bunge la kitaifa?
Kwa majina najulikana kama Naomi Kadari kutoka Taveta Market. Mimi ni mfanyabiashara wa mboga mboga. Kwa niaba ya wanawake wote wanaouza mboga na wanaume pia tunao, sisi matarajio yetu mwaka huu hayako mazuri. Kwanza hasa hasa nikiongea kwa niaba ya mama mboga, vile alivyotuahidi kwamba sisi wa mama mboga ndo tutakuwa wa kwanza kuwa na pesa mfukoni, sio hivyo kabisa, kwa sababu wanawake sasa hata kusuka hatusuki, hata kamera ukiona wanawake wamefunga vitambaa, hatuna muda hata wa kuenjoy na akina baba nyumbani, kwa ajili kila siku unawaza watoto watakula nini, eh? Kama baba ni dereva mwenye gari ameuza kwa sababu mafuta imepanda bei. Kwa hiyo wewe mama ukabangaize ulete mboga ukaokote mahindi yanayotoka boda ya Tanzania ili ulishe watoto. Kwa hiyo kwa kweli mimi kama mimi na wananchi wote wa Taveta tuna raha moyoni mbunge wetu alivyosema no kwa sauti kubwa jana. Tunakushukuru sana Bwire, umetuonyesha uzalendo wa kutosha, lakini Ruto umetuumiza sana, umetufinya mpaka hatuwezi kupumua. Asanteni.
Pengine mwingine kwa haraka majina, alafu nieleze matarajio yako yalikuwa vipi. Tumeweza kuona fedha zimeweza kuongezwa katika mgao wa kaunti, imeweza kuongeza na zaidi ya bilioni 100. Pengine unaona dhani kwamba fedha hizo zitaweza kuleta maendeleo huku mashinani?
Kwa majina najulikana kama Monica Ndunge. Mimi ni muuza nafaka, nauza mahindi, maharagwe, biashara ndogo ndogo. Mimi ni wale wa mama wa chini kabisa. Matarajio yetu yalikuwa yawe mengine, lakini yamekuwa tofauti. Sisi tulikuwa tunatarajia huo mswada ungepingwa ili kuwekwe vipengele angalau vile vingetukumbuka sisi wananchi wa chini, lakini kulingana na vile imefanyika jana, kwa kweli tumesikitika, manake hatutakuwa na chochote mfukoni. Tuko na watoto shuleni hapa chini, pesa nyingi zitaenda kule juu. Hapa chini kwa kaunti hakuna pesa. Tunaomba watuletee pesa ili angalau sisi wamama wa chini tuwezeshwe, kwa sababu rais wetu alituahidi na vile alivyotuahidi sivyo, anatupatia 500. Kwa kweli mimi muuza maharage 500 itanifanyia nini? Lile lingine labda tu nimshukuru mbunge wangu kwa jinsi jana alivyokataa ule mswada na akasema kwa sauti kubwa no. Nampongeza mbunge wangu John Okano Bwire.
Sasa kwa mwisho, pengine mama, nieleze tu, angalia kamera kule, unieleze majina yako alafu nieleze pengine biashara eneo hili kwa vipi, na nyinyi mtaweza kweli kufadhili bajeti hii ambayo inaenda kusomwa kwenye bunge ya trilioni 3.6?
Kwa majina naitwa Joyce, na mimi napenda kusema kweli. Katika bajeti iliyosomwa na hela zilizoongezewa pale juu hazitatufaidi chochote, kwa sababu hizi hela zinatakikana kutoka mfukoni kwetu. Tutazitoa wapi na kama saa hizi tunapata shida? Kitu cha pili, rais alituahidi na ahadi zote hakuna hata moja amekamilisha. Hakuna moja hata amekamilisha. Kitu cha pili, Taveta sisi ni wakulima. Tunalima nyanya, tunalima vitunguu, tunalima vyakula vyote. Lakini huyo huyo amekuja kutuharibia biashara na kilimo chetu hapa. Wamama walikuwa wanategemea mashamba walime, wauze kwa bei ya juu kidogo, angalau wapate fedha hata za kutoa huko. Yeye ameshukisha bei kwa kilimo chake hapa.
Lakini kwa bajeti hii ambayo inaenda kusomwa, wamesema kwamba eneo la ukulima limeweza kuzingatiwa. Una hisia gani?
Kama alituahidi sisi mama mboga atatupatia hela za kufanya biashara na ameshindwa, ametupatia 500. 500 ni nini? 500 ni nini jamani rais? Hakuna chochote. Mimi nasema hivi, ukitongoza demu unampatia mistari. Kila kitu cha kwanza ulichomwambia utamnunulia ice cream. Mnunulie ice cream. Ametuambia sisi mama mboga atatuinua. Ametuinua wapi ama ametulaza kwa chini? Na si hata kwa godoro.
Kitu cha pili, ninaomba awe patane na Samia. Sisi tuko boda ya Taveta, tunateseka kwa sababu kuna uadui uko ndani ya Tanzania na Kenya, kwa sababu sasa hata wafanyabiashara wa Kenya wanafukuzwa Tanzania na mahindi. Tutaenda wapi sisi? Hatuna haja ya nini tena. Mimi namshukuru mbunge wangu Kindume kile.
Hizo tu ndio baadhi za hisia kutoka hapa eneo hili la Taveta, na wengi wa mama mboga hawa wanasema kweli bajeti hiyo itazidi tu kumuumiza mwananchi. Hizi ndio baadhi tu za hisia ambazo wameweza kutoa kwamba kwa sasa tu wanataka kwamba wabunge pia waweze kutilia maanani tu maisha ya Mkenya wa chini, ili mradi tu mzigo usizidi kuwa mzito. Sina mengi kutoka hapa, ile nitazidi kufuatilia tu haya na nitaweza kujuza mtazamaji wetu. Kwako Lulu.
Naam Keith, ukiwa katika kaunti ya Taita Taveta, hapa jijini Nakuru tutakuwa na wakazi ama wafanyabiashara katika kaunti ya Nakuru waweze kutueleza kuhusiana na makadirio yao ya bajeti ya mwaka huu wa 2023 2024, ikizingatiwa kuwa ni bajeti ya kwanza chini ya uongozi wa Rais William Ruto. Kwa hivyo hisia ni mseto kuhusiana na makadirio ya bajeti, wakazi wengi hapa wakisema kuwa bajeti ya trilioni 4.5 ni ya juu zaidi. Pengine niweze tu kuzungumza nao moja kwa moja, miongoni mwao wafanyabiashara hapa waweze kutueleza kuhusiana na swala hili. Pengine kama mkazi, maoni yako ama matarajio yako kuhusiana na bajeti hii ya leo ni gani haswa?
Kwa majina mimi naitwa Jackson ama CJ XUK Bicycles. Ile ningeenda kusema ya kwamba we have very high expectation with this budget. Having been is the first budget ya kwamba hii serikali inaenda kusoma, na ni serikali ambayo ilichukua usukani na kuambia watu ya kwamba watasaidia watu hapa chini. Kwa hivyo sisi kama Wakenya na watu ambao wanafanya biashara tunataka kusema ya kwamba hii serikali tunataka iangazie especially agriculture. Kwa nini tuseme agriculture? Tunajua ya kwamba the only thing ambayo inaweza saidia taifa letu ni kuinua kilimo, kwa sababu Wakenya wengi sana saizi wanateseka na kile ambacho wanateseka kwayo ni chakula. So tunaomba ya kwamba serikali iangazie na iensure ya kwamba imeinua kilimo na imeweka pesa rasilimali nyingi katika agriculture. As you know, taifa kama Egypt wale ni 95% desert. Na unajua ile taifa tumekuwa tukichukua vitu kama machungwa na vitu kama zile kutoka Egypt ni kwa sababu waliangazia na wamewekeza katika agriculture. Kwa hivyo ile kitu ambayo inaweza saidia hii Kenya yetu ni serikali iweke rasilimali kubwa na invest in agriculture so our people can be well.
Naam, shukran, shukran. Nipate maoni ya mkazi mwingine. Pengine ukianza tu tueleze makadirio yako ama expectations zako kuhusiana na bajeti ya mwaka huu. Je, unadhani kana kwamba serikali hii inazingatia masuala tofauti katika sekta na ile ambavyo imeweka pesa katika sekta tofauti?
Unajua, kwa kuwa ni mara ya kwanza, bajeti ya kwanza. Kwa majina ni Lilian Midecha, mkazi wa Nakuru. Mi ningeomba sana serikali hii iweze kuangazia sana kuhusu education, because an education country is when people are educated, they are very empowered. So ningeangazia sana angazia about education ili watoto wetu waweze kukua maintain in school, because the life nini, life has become so hard to many people. So many parents are not able to take their children to school. So we pray that they may put a lot of effort in education sector.
Shukran, shukran. Pengine nipate maoni ya mkazi mwingine. Ukianza tu na jina lako uweze kutueleza kuhusiana na expectations zako kuhusiana na bajeti ya mwaka huu. Je, unahisi kana kwamba imeweza kuangazia Mkenya yule wa kawaida?
Bajeti ya mwaka huu imekuja kugandamiza Mkenya wa kawaida. Kwa majina mimi naitwa Ben Kihanya, ni mkazi wa hapa Nakuru. Mwanzo ni ya kwamba ni bajeti ya kitita cha trilioni 4.5. Na tuseme ya kwamba tunajua kwamba estimation yetu ya vile ambavyo nchi hukua. Kwa hivyo ni mzigo wa kumfinya Mkenya ili ya kwamba ufike hapo 4.5 billion. Na tuseme kwa ukweli ni ya kwamba rais alitembea kwenye nchi kwenda kukopa akanyimwa pesa kulingana na hali ambapo mahali pesa imefika. Sasa waliokubali tu kumpatia pesa ni IMF. Wamemwahidi 162.5 billion Kila mwezi kwa miezi 38 kustiri uchumi. Sasa hiyo ndio vile ambavyo unaweza enda kwa bank kuambiwa ili ya kwamba tukupatie milioni 5 lazima utuonyeshe milioni 1. Kwa hivyo akaambiwa lazima raise 1 trillion shillings per year. Lakini kwa kawaida our growth is not like that. Ni ile tu kufinyiria Mkenya kabisa. Kwa sababu unapoweka bei ya mafuta juu, hakuna chochote ambacho kitabaki bila kuenda juu. Wakati huu kama unga Wakenya wanalia kwamba ni 250, itabidi sasa ununue pengine kwa 300. Ikuwa ni nauli imekuwa ni shilingi 70 bodaboda, itabidi ya kwamba iwe 100. Umeme ambao hutumika kuzalisha mambo utaenda juu, kwa sababu diesel ikienda juu umeme utaenda juu. Kwa hiyo si bajeti ya kuzalisha, ni bajeti ya kudhalalisha sasa Mkenya katika hali yoyote. Kwa hivyo tungependa kusema Wakenya wajitahadhari, kuna kuja kipindi kigumu sana, na si bajeti ya Mkenya wa kawaida. Hii ni bajeti ya serikali. EPSI tungesema kwamba badala ya ile pesa ambayo inatumika kwa State House tukate, mishahara ya wabunge tukate, zile mahali pesa zinafujwa ambao ni 30% ijulikane inaenda wapi. Lakini kwa wakati huu Wakenya wajitayarishe kwa kipindi kigumu ambao kinakuja.
Shukran. Maoni tu ya mwisho ya mkazi, uweze kutueleza kuhusiana na bajeti ya mwaka huu. Je, matarajio yako ni gani? Tumesikia Wakenya tofauti wakisema bajeti hii ni ya kudhalilisha Mkenya wa kawaida. Pengine maoni yako ni gani kuhusiana na swala hili?
Sema kweli, mimi nasema bajeti sio mbaya, bajeti ni nzuri. Bajeti inafanywa, wale wenye watafanya watapewa tu pesa kwa wingi, ama pesa wenye watapewa pesa wajaribu kuitumia, otherwise kuweka kwa mfuko sio ati kusema ati wanaendesha. Hakuna budget, wapewe pesa, wenye wamepewa pesa wajaribu tu tunafanya kutumia, ndio hata wengine wadogo wadogo wapate. Otherwise kuweka kwa mfuko means hakuna kuendelea, tutaendelea hata kama iko ana hakuna. Sasa ile kama ningesema budget isomwe, kila kitu ifanywe, tutaendelea mbele na hakuna ati kufinyiliwa ama serikali itaenda juu hata ni serikali. Hapana, ni wenye tunapewa pesa baada ya kuitumia tunaweka kwa mfuko, itasaidia nani?
Asante. Asante. Naam, kama ulivyosikia ndivyo hali ilivyo, wakazi wa Nakuru wakitoa hisia mseto kuhusiana na bajeti ya mwaka huu, wakisema kuwa ni kukuwe na uwajibikaji kwenye utumizi wa fedha hiyo trilioni 4.5. Kwa hivyo ni masuala tu ambayo yanazidi kuibuka. Tutakuwa hapa na kujuza mtazamaji wetu mengi zaidi katika taarifa zetu za hapo baadaye kuhusiana na makadirio ya bajeti na kile ambacho Wakenya wanacho kusema kuhusiana na bajeti ya mwaka huu. Kwa sasa tuelekee katika kaunti ya Uasin Gishu ambapo John Wanyama pia na baadhi ya wakazi wa kaunti hiyo waweze kutueleza mengi zaidi kuhusiana na bajeti ya mwaka huu.
Naam, Mariana, katika kaunti ya Uasin Gishu hii leo wakazi wako hapa wanafuatilia kwa ukaribu sana katika runinga ni yapi ambayo wanatarajia kusikia waziri atakapoingia kwenye bunge mwendo wa saa 9 basi kusoma bajeti ya taifa la Kenya mwaka huu, na wanatilia maanani kwamba bajeti hii itawaadhiri iwapo kwa uzuri ama gharama ya juu itapanda zaidi. Lakini wako hapa nisikie maoni yao, wanasema nini? Ndugu yangu, unaitwa nani? Maoni yako kuhusiana na bajeti hii ni yapi?
Kwa majina ni Jeremiah Kibet Sawe, mimi ni mkaaji wa Uasin Gishu County. Hii budget ambayo inasomwa leo saa 9, hii budget ni mzuri, Wakenya wasikuwe na wasiwasi. Hii budget imetengenezwa mzuri, so we are support the government. Hii president yetu William Ruto ametuambia hii budget iko sawa, na sisi tuna support serikali yetu ya Kenya. Sisi hatupingi, tunajua budget ni mzuri na mtu asipinge, na tunashukuru wabunge wetu ambaye walipitisha jana. Sisi tuko sawa, budget iko sawa, na tumeona ya kwamba budget ya agriculture imewekwa pesa mzuri, so sisi hatuna wasiwasi, tuko sawa.
Naam. Mzee, njoo hapa hivi. Kwa majina, haraka haraka.
Majina naitwa Joshua Kemboi. Mambo ya budget nafurahia sana. Kwanza ilionekana jana, ukiona wakina Babu Owino wanapiga absent, walikuwa wamejua imepita. Ya pili, sioni ubaya ya budget. President alipanga na iko sawa. Hata ukienda kwa hiyo hoteli Disemba, wewe wanyama, ukikuja hapa unanunua tu mboga, wanakupatia ugali free. Kila kitu wakati watu wanaenda maandamano, sisi tulikuwa tumeenda kwa shamba. So kila kitu iko sawa.
Walipitisha budget jana. So mambo ya mafuta hiyo vile wanasema.
Naam, so dakta mtazamaji, kidogo angavu inatupiga chenga, lakini baada ya muda usiokuwa mrefu tutarudi kwake John Wanyama, lakini moja kwa moja tunaelekea hadi Samburu kwa Barasa.
Naam, so dakta, leo ni siku ya simba kumla mwanawe. Tunakujia moja kwa moja toka mjini Maralal, gatuzi la Samburu, ambapo macho yote kwa sasa ama kwa leo yameelekezwa katika bunge la kitaifa, wakitarajia waziri wa hazina ya kitaifa, mawaziri wa fedha, Profesa Njuguna Ndung'u kuwasilisha makadirio ya bajeti ya mwaka 2023 mwaka 2024. Na katika mapendekezo hayo au makadirio haya ya bajeti, tumeona Wizara ya Kilimo na Mifugo imeweza kutengewa takriban shilingi bilioni 65.2, huku Wizara ya Afya ikitengewa takriban bilioni 141. Hii ni kaunti ya wafugaji. Tunasema na wakazi kupata matarajio yao ni yepi wanapotarajia kuwasilishwa kwa bajeti bungeni naye waziri wa fedha. Moja kwa moja tunasema nao, utaanza kwa majina, wewe unatarajia nini leo hii tunapomsubiria waziri wa fedha kuwasilisha bajeti katika bunge la kitaifa?
Kwa majina naitwa Steven Chondo. Mimi ni mkaaji hapa kaunti ya Samburu. Kenya naomba rais kupitia kwa mambo ya budget. Sisi ni wafugaji. Hii area tuko ni area ambaye ukame inakuanga ikimaliza mfugo yetu na tunabaki mkono mtupu. Tunaomba wakati ya budget tuone pesa zile zinatengewa mfugo ikiwa imefika katika area hii. Na pia nikishangia kwamba rais ambaye ni William Ruto, na kuambia kwamba sisi kama wafugaji tunakulilia sana, kwa sababu imekuwa wakati mwingi pesa inatengwa lakini haifiki.
Wewe kama mhudumu wa bodaboda, ombi lako ni lipi? Matarajio yako ni yepi?
Kwa majina naitwa Smith, mimi ni mkaazi hapa Samburu. Kitu ambayo ningeomba wabunge waangalie kwa vizuri ni kuwa mambo ya mafuta imepanda sana. Waangalie hiyo 16% ni mingi sana. Wakati tu hata kama ni kumaintain ile 80% vile walikuwa wanasema, itakuwa at least sana, kwa sababu siku hizi tunahangaika sana. Mafuta ukienda uweke kwa petrol station uweke mafuta ya 100, hata iendi tam service mbili. Na ukijaribu kuambia customer jaribu adabu hiyo kitu ya kuongezea pesa, hapo hivyo ndio mnakosana na customer.
Kwanza nikianza na majina, mi ni John Kiplangat, mkazi wa Samburu County. Tukisubiria bajeti iende isomwe, juu itasomwa leo siku ya Alhamisi. Ile kitu ninge murai ama ningemuomba rais ambaye ako mamlakani, tulimchagua William Samoei Ruto, atuangalie upande ya mafuta. Mafuta ndo kila kitu. Mama mboga ndo afikishiwe mboga yake mahali yako mashinani, tunatumia mafuta, mafuta ya petroli. Ukimwambia mahali ya 100 imefika 150 ama shilingi 200, hata kubali. Anaweza chukua hatua hata abebe mzigo yake na mgongo ajaribu kuifikisha huko.
Kwa majina ni chief ama chairman wa Starlight. Matarajio yangu kwa hii budget na kulingana na serikali venye inaenda ni hii budget itakuwa ya kufinya mwananchi kabisa. Hapa hivi hakuna budget tunatarajia ati yenye itaokolea mwananchi.
Kwa nini unahisi kwamba itakuwa ya kumkandamiza mwananchi?
Tuliambiwa na rais hii ati ni Hustler Nation, lakini sasa haijakuwa Hustler Nation. Tulikosea jina bottom up, tulikosea hiyo Kiingereza ilikuwa kidogo sana, majina yalikuwa mawili bottom up, lakini sasa tumeona ni mwananchi mwenye ako chini afinywe kabisa, maisha yake iende juu. So hapa hivi hii budget ya leo, kama saa hasa mimi nashikilia sekta ya bodaboda chairman, mafuta saa pali iko saizi hatufanyi kazi, na kulingana na venye hao wabunge venye tunaona venye wanafanya kuanzia hata jana venye walifanya ni ya kutua kabisa. Hapa hivi mwananchi wa kawaida ajifunge kibwebwe, aibe ngoma venye inatakikana.
Asante. Tunamalizia kwa kauli yake ya kusema kwamba mwananchi wa kawaida ajifunge kibwebwe. Ni matarajio mengi ya Wakenya kutoka gatuzi hili, na ikifahamika kwamba ni gatuzi la wafugaji, wanataka ule mgao wa fedha ambao utengewa wafugaji ama utengewa mifugo kuweza kuwafikia wao wanapofikwa na tatizo la kwamba mifugo wao wanaweza kufariki kutokana na kiangazi. Wangependa kufaidi na mgao huu ambao utengwa kupitia bajeti hii. Ndio kauli za wenyeji na ndio matarajio yao kuhusiana na bajeti hii inayotarajiwa kusoma hapo mwendo wa alasiri naye waziri wa fedha Njuguna Ndung'u. Kwako studioni.